Hiyo bana, kwa wale ambao pengine walikuwa wanafikiria kuna utofauti, kuna sintofahamu, labda kuna ugomvi, pengine labda hawaongei kabisa, kuna bifu kati yao. Namzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna all the way kutokea Kenya, lakini mwingine anatokea South Africa. Wote hawa ni wazazi wenza kwa msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. As you know kwamba wote hawa wameshabahatika kuwa na watoto kwa upande wao, au sio bana? Sasa moja kati ya story ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia imewafurahisha washikaji wengi ambao wamepita kwenye hiyo posti ni kuhusiana na Tanasha Donna ambaye alikuwa kwenye conversation, kwa maana ya kwamba maongezi na mtoto wake. So akawa anamuuliza baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa na share na pale. Moja ya kitu ambacho alimuuliza ni kwamba je, anapenda Tanzania au Kenya? Dogo akasema anaipenda Tanzania. Tanasha akamuuliza Tanzania peke yake, then akasema, dogo akasema anaipenda pia na Kenya. Kwa kuna maswali mengi sana ambayo walikuwa wanaulizana pale na majibu yake yalikuwa yanawafurahisha washikaji wengi ambao walikuwa wanafuatilia hiyo issue. Sasa kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana sio issue ya conversation yao au ambavyo walikuwa wanafanya mawasiliano, wanazungumza pamoja na mtoto wake. Kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni Zari the Boss Lady kuja kucomment kwenye hiyo posti ambayo ilipostiwa pale. Ni kitu ambacho kilionyesha kabisa wazi wawili hawa hawana mtafaruko wowote, hawana ugomvi wowote na wanaishi vizuri kabisa. Ikumbuke kwenye posti hiyo ilikomentiwa baada tu ya muda mchache kukaa kuna likes zaidi ya 1000 na point. So hii inaonyesha kwamba watu wanapenda muunganiko huu na watu wanapenda the way ambavyo Tiffah of course Tanasha Donna ana roll up, ana blow up au ana yuko pamoja na Zari the Boss Lady, na wameamua tu kuweka mambo yasiwe mambo mengi kwa sababu wote hawa ni wazazi wa Diamond, wazazi au wameweza kubahatika kupata watoto kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye tunamtaja kama msanii mkubwa zaidi kutoka nchini Tanzania, msanii mwenye ushawishi hata kwenda kimataifa pia. Kwa upande wake Zari the Boss Lady amekuwa akiolea watoto ta Prince Nillan, lakini pamoja na Tiffah. Katika hawa wawili bana, Tiffah inaonekana kidogo ndo mambo yamekuwa tofauti sana kwa upande wa mashabiki. Yaani mashabiki wameanza kummendea mendea, na hii inachagizwa kutokana na the way ambavyo dogo anakuwa, dogo ana glow up na nini, vitu kama hivyo hapo. Lakini ukija kuangalia the way ambavyo muunganiko upo Tiffah pamoja na of course Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, hii inatoa funzo pia hata kwenye maisha tu ya kawaida kwamba wote mkisha kuwa kwenye hali kama hiyo, basi haina haja ya kuweza kununiana. Tungetegemea sisi kwenye uswahili wetu huko basi nginja nginja ni nyingi sana, yani kununiana na nini, lakini comment ya That is the Boss Lady ambayo yali comment akaandika "my people", akaweka mikono juu then akaweka emoji ya kopa. So hii moments bana imewavutia washikaji wengi sana ambao wamekuwa karibu na tasnia hii ya burudani na wamekuwa karibu na familia ya Zari, lakini pia familia ya Diamond Platnumz pia iliweza kudondoka kwenye comments na kuweza kufurahishwa sana na ukaribu huu ambao uliweza kuoneshwa kwa wawili hao. Yeah bana, hii ni story ambayo inagusa moja kwa moja kutokea pale nchini Kenya 254. Kwa wewe ambaye unatazama muda huu Hospo TV, make sure una subscribe, una like, una comment kwa sababu taarifa tulizokuwa nazo ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa kwa upande wake Diamond Platnumz bana aliyekuwa kwenye mahusiano na mwanadada anaitwa Tanasha Donna kutokea Kenya kwa muda mrefu sana. Aliweza kuachia ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Gele, ngoma ambayo imeweza kutoka mwaka 2020 mpaka sasa hivi ni miaka 6 tayari imeshaweza kupita. Na maswala yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na kwa nini Diamond ameweza kuachana na Tanasha Donna, the way ambavyo alivyokuwa beautiful, the way ambavyo alikuwa mzuri, the way ambavyo yuko fit kinoma noma, lakini waliweza kuachana.
Jambo hili lilianza kuwashtua watu wengi sana, na kilichowashangaza na kuweza kuwaona kushangaza zaidi kuhusiana na hili jambo ni kuhusu kuweza kuachana na Tanasha then kuweza kujoin hapo na kuweza kuwa kwenye mahusiano na bibi ambaye anaitwa Zuchu. Ikumbukwe since wameweza kudate na bibi anaitwa Zuhura, mambo mengi sana na stories zimekuwa nyingi, yani stories za kuachana kwao sio chini ya mara moja, sio chini ya mara tatu. Tumekuwa tukishuhudia posti zao kwamba pengine wakaweza kubwagana. Sasa hii story bana imekuwa ikizua gumzo na watu siku hizi kama wameanza kuichukulia normal hivi na nini, na wengi wakidai kwamba pengine kwenye ndoa ya saizi ambayo Diamond yupo ni yeye Zuchu ndo ambaye anaihitaji, lakini Diamond yeye hana muda nayo kabisa. Ndo hivyo mitandao ambavyo inazungumza. So kwenye uhusiano wao ambao wamekuwa kidate hapo katikati, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikihappen. Moja kati ya hizo ni kugombana, yani inafika time mpaka sasa mmoja anatamani kuweza kuondoka na kuwa mbali kabisa na mwingine. Kama utakuwa na kumbukumbu zako zinakukaa vizuri, ni kuhusiana na moja ya tukio ambalo liliweza kumsababisha Zuchu kuweza kutaka kuondoka ni ile filamu ambayo inaitwa The Young Famous from Africa. Kuna clip moja ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond akiwa na kiss pamoja na Fantana, jambo ambalo Zuchu yeye kama yeye anasema video ile alipoiona tu basi alikutwa mwenye hasira sana, mwenye jazba sana, kwa sababu ilikuwa ni kipande tu ambacho kilitoka kwenye movie ambayo inaitwa Young Famous from Africa. Lakini hapa katikati msanii Diamond Platnumz alikuwa akiperform katika tamasha la pale Nigeria ambapo aliweza kupewa mwaliko na Juma Jux. So mashabiki ni kama vile walikuwa wanafikiria, walikuwa wanawaza na pengine walikuwa wanajua kwamba pengine Diamond Platnumz ana mahusiano na bibie ambaye anaitwa Fantana. Ndio maana alipokuwa akiperform kwenye stage watu wakawa wanamuita Diamond, wanamuita Fantana. Lakini Diamond aliweza kukanusha story hiyo na akasema kwamba yeye ana date na mwanadada anaitwa Zuchu kutoka Tanzania na ndiye ambaye wameweza kuoana. So baada ya hapo mashabiki wakaanza kumuimba na kuweza kumtaja bibie Zuchu. Sasa story ikawa imebadilika tena, Fantana akawa amegusa na kuweza kufahamu na kuweza kujua story hiyo jinsi gani ambavyo inaweza kuhappen. Akaja akareply akasema kwamba una mke wako tayari umeshaoa, kwa nini unanitajataja kwenye stage? Na ikumbukwe una watu wengi sana ambao wanakusikiliza na wanakutazama hapo jukwaani. Kwa nini unanitaja kwenye majukwaa yako ambayo umekuwa ukifanyia kazi? Jambo ambalo liliwagusa watu wengi sana. Yaani Fantana akaja kumalizia akasema, kama ulikimbilia kuoa na ulioa kitu ambacho hakieleweki, punguza ukaribu na mimi. Mimi na wewe hatuna ukaribu kabisa. Na ukija kufuatilia hii story, kuna mdada anaitwa Rita ambaye hapa katikati amezua gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba kuna baadhi ya washikaji wameanza kumfuata kwa ajili ya kumwombea msamaha Rita, sio kumwombea msamaha Diamond Platnumz. Na kwenye story ya Rita alishawahi kuzungumza kwamba Diamond alimweza kumwacha Rita akamfuata Fantana huko South Africa. So mambo yako hivyo. Bwana, mtazamo wako ni upi? Drop your comments, sisi tutaishi nayo bale sana, kwa sababu wewe na sisi tupo pamoja kinoma noma kwa ajili ya kuweza kupeana taarifa zote ambazo zinakuwa zinachukua nafasi kwenye maisha ya kawaida. Binadamu tumeumbwa na vitu vingi sana, lakini tumeumbwa na tamaa, tumeumbwa na kuweza kutamani vitu vingi, na tumeweza kutamani pia kuweza kuyafikia mafanikio. So endelea kubakia hapo hapo. Hii ni Hospo TV na mimi naitwa Chris JR ambaye nakuwa nakupitisha kwenye story zote za bongo ambazo zimechukua nafasi kinoma noma na kuhusiana na mastaa hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya bongo tutakuwa nakupitisha. Matukio ni mengi sana ambayo yanachukua nafasi kwenye kiwanda chetu cha burudani, ni mengi mno. Kwa hiyo tunakuletea yale zote zile zote trending ambazo zimekuwa ziki make headline kwa kila siku, kila time, kila saa. Cha muhimu ni kuwa karibu na kuwa familia na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kisha una turn on notification kwenye simu yako ili kuweza kuzipokea taarifa zote tunazokuwa tunazidrop na kuziweka bayana hapa Hospo TV. Bana, make sure pia unaalika washikaji zako waweze kujoin na sisi hapa ili kuweza kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi, muda sahihi, presenters ambao tumejioka sana.
Sana kuweza kukupatia taarifa. Sasa nilikuwa nakupitisha kwenye story ya Diamond kuhusiana na the way ambavyo ukaribu huko wa Zari pamoja na Tanasha Donna, lakini Diamond pia alikuja kutoa maoni yake pale.